Karibu ndugu mpenzi msikilizaji katika simulizi zetu zinazokujia hapa kila siku. Leo nimekuletea simulizi ya Tabibu wa Mfalme. Ni simulizi ambayo jini alitamani kuisikia kutoka kwa mvuvi. Na mvuvi aliahidi kumsimulia jini hadithi ya Tabibu wa Mfalme, na hii ni katika simulizi yetu iliyopita ya Jini na Mvuvi. Kama nawe mpenzi msikilizaji unatamani kuisikia hadithi ya Tabibu wa Mfalme, basi ungana nami nikuletee hadithi ya Tabibu wa Mfalme. Katika nchi ya Zumani iliyopo maeneo ya Uajemi alikuwepo mfalme mkubwa sana. Mfalme huyu alipenda kusoma na kucheza mpira wa farasi. Alimwamini sana waziri wake. Mfalme huyu alikuwa na ugonjwa ambao matabibu wengi walijitahidi lakini walishindwa kumtibu. Kila tabibu mzuri katika nchi yake alijaribu bila ya mafanikio. Mfalme alikata tamaa ya kupona ugonjwa wake. Ilitokea katika nchi ile kuna tabibu ambaye ni mjuzi sana, lakini hakutambua kama mfalme ana tatizo hilo. Tabibu huyu alikuwa akiitwa Dubani. Dubani alipopata taarifa za ugonjwa wa mfalme, alikusanya vitabu vyote vya utabibu na kuanza kusoma kuhusu ugonjwa wa mfalme wake, na hatimaye akafanikiwa kugundua dawa itakayomtibu mfalme. Dawa ambayo ingemtibu mfalme hata bila ya kumgusa kabisa. Siku iliyofuata, Dubani aliamua kuvaa nguo zake safi za kitabibu na akaenda ikulu kuomba kumuona mfalme. Kwa kuwa Dubani alijitambulisha kuwa ni tabibu, ilikuwa ni rahisi kwake kumuona mfalme. Alipiga magoti na kumweleza mfalme kilichomleta. Nina dawa ya kukutibu maradhi yako hata bila ya kukugusa kwa uwezo wa Mungu, ni tabibu akimwambia mfalme. Ukinitibu maradhi yangu nilionayo, nitakufanya tajiri na utakuwa katika watu wangu wa karibu sana. Kwa furaha mfalme akimwambia tabibu Dubani, ndiyo mkuu, tutaanza tiba yetu kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni maneno aliyoyasema tabibu Dubani. Siku hiyo tabibu alivaa mavazi yake safi na kuiweka dawa tayari kwa ajili ya kumtibu mfalme. Tabibu Duban aliiweka dawa yake kwenye fimbo ya kuchezea mpira wa farasi. Kisha akamwambia mfalme atumie fimbo ile kuchezea mpira wa farasi na apige kwa nguvu mpaka jasho limtoke. Basi mambo yakawa kama hivyo na mechi ikaanza. Mfalme alicheza kwa uwezo wake wote na akawa anapiga mpira kwa fimbo yenye dawa. Kila anapopiga ndio dawa ilivyoingia kutoka katika fimbo na kuingia mwilini mwake mfalme. Mechi ilipoisha, Dubani alimwambia mfalme akifika nyumbani kwake aoge kisha alale. Mfalme alifanya hivyo na alipoamka asubuhi alistaajabu kuona amepona maradhi yake. Basi hali ile ilimfanya mfalme kuweza kuwa na furaha sana, na aliagiza tabibu Dubani aletwe mbele yake ili aweze kumlipa kile alichomwahidi. Mambo yakawa kama alivyoagiza mfalme, na tabibu Duban aliletwa mbele za mfalme na kutoa heshima kwa mfalme wake. Mfalme alifurahi sana na kumpa utajiri yeye na familia yake. Tabibu Dubani akawa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa karibu na mfalme. Baadhi ya viongozi wa nchi walimwonea wivu sana tabibu Dubani. Waziri mkuu alikuwa ni muhanga wa jambo hili. Alikuwa akikasirika sana kumuona tabibu na mfalme. Hakupenda ukaribu wao na alitafuta mbinu na njama mbalimbali kuweza kuwatenganisha. Siku moja waziri aliamua kutekeleza mpango wake. Alimfata mfalme na kumweleza kuwa amegundua kuwa huyu tabibu Duban anataka kumuua. Kama angetaka kuniua, kwa nini amenitibu? Ni swali la mfalme kumuuliza waziri. Huenda angekuua muda ule angejulikana, lakini sasa umemwamini na muda si mrefu atatekeleza madhambi yake. Waziri alimjibu mfalme, na mabishano haya yalichukua muda mrefu sana, na mfalme alikuwa akiweza kumtetea tabibu Duban, lakini waziri alikuwa akimkandamiza tabibu Duban.
Mwisho mfalme akamwambia waziri, nakumbuka vizuri maneno ya waziri Mfani alipomwambia mfalme wake Sindbad alipotaka kumkinga mwanawe asiuliwe. Ni maneno gani hayo ewe mfalme wangu? Waziri alimuuliza mfalme. Mfalme kwa shauku akamjibu waziri, alimwambia usimwamini mtu yoyote yule, hata kama akiwa ni mkweo. Kisha mfalme akaanza kumsimulia hadithi waziri wake. Je, ewe mpenzi msikilizaji, unatamani kuijua au kuisikia hadithi ambayo mfalme alimsimulia waziri? Kama unatamani kuijua, basi ungana nami katika simulizi itakayokujia hivi karibuni. Na Mungu akubariki. Ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.